Biblia inasema kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudisha wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Akasema, basi haya yatupasani ni sisi, liangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Yuda akajinyonga, Yudasi akajinyonga. Yudasi wa maisha yako asubuhi ya leo, mahali sauti na kufikia, Yudasi aliyeiba nyota yako, aliyeiuza nyota yako, aliyeiuza baraka yako, ninasema atajinyonga. Wachawi wako watajinyonga, watakufa kifo isiyo ya kawaida. Waliobadilisha nyota yako, waliobadilisha ndoa yako, waliobadilisha yako, waliochukua masomo yako, walioficha tiketi zako, ninasema leo wataachilia nyota yako, watapika, watatapika. Mwezi wa 8 kile kiliibiwa, kile walichukua, nasema kinaachiliwa. Nyota ya huduma yako, ulikuwa mwenye ndoto, ulikuwa mwenye maono, ulikuwa unaota ndoto, sasa hauoti, unaota na watu waliokufa, walikubadilishia ndoto zako. Sasa unaota ndoto za wafu, unaota ndoto za makaburini. Nimekuja nikutabirie asubuhi ya leo, mahali sauti inakufikia, kule waliweka nyota yako, kule walipeleka maisha yako, kule waliuza kwa waganga, kule waliuza roho yako kwa devil worshiper, kule waliuza roho zenyu kwa wachawi na waganga wa kiroho, kule waliuza maisha ya familia yenu kwa majini, watu wanakufa ovyo ovyo. Ninasema leo watatapika, leo watatapika kile walimeza, nyota yako walimeza, yako walimeza, kazi yako walimeza. Nasema watatapika. Yule Yudasi akarudisha zile fedha 30 aliyopewa na wakuu, aliyopewa na makuhani. Wakati huo wakarudisha, akarudisha zote, na akasema, nimeuza roho ya mtu, nimeuza maisha ya mtu ambaye hana hatia. Waliona bidii yako, haukuwa na hatia, wakachukua masomo yako, haujui vile iliisha, haujui vile watoto wako waliacha shule, haujui vile ulianza ulevi. Nasema nyota yako, baraka yako, haujui ulikuwa na kazi mzuri, haujui vile iliisha. Nimekuja nikutangazie asubuhi ya leo, unayenisikia uko ndani ya nyumba yako, unaniona kwa televisheni yako, uko kwa redio yako, nimekuja nikutangazie asubuhi ya leo, kile waliiba utarejeshewa, kile waliiba utarejeshewa, kile waliiba watatapika, watatapika. Yule Yuda akarudisha zile fedha, akasema ya kwamba nimeuza roho ya mtu ambaye hana hatia, nimeuza maisha ya mtu ambaye hana hatia. Kuna mtu maisha yako iliuzwa kwa devil worshiper, maisha ya familia yako waliuza kwa wachawi na waganga, familia yenyu, amani ya familia waliuza kwa waganga, walipeleka kwa devil worshiper. Leo nimekuja nikuambie amani yako itarudi, na wataenda kujinyonga, wataenda kujinyonga. Vile Yudasi adui wa Yesu alikimbia akaenda akajinyonga. Nasema hizo pesa hawatazikulia tena, hiyo nyota yako hawataikulia tena, hawataikulia tena, watakufa kabla ukufe. Nasema wataondoshwa, wataporomoshwa, walioiba huduma yako.
Walioiba kazi yako, walioiba nyota yako, walioiba biashara yako, walioiba masomo yako, walioiba ndoa yako, walioiba afya yako, walioiba amani ya familia, wataporomoshwa, watafedheheshwa wao, watafedheheshwa wao katika jina la Yesu. Waliobadilishiwa maisha yao, nasema leo wanarudishwa. Akavirudisha vyote, akarudisha, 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 akarudisha. Nasema hizo pesa walipeleka kwa mganga, hiyo kuku nyeusi walienda kuuza nyota yako, walienda kubadilishiwa maisha yako, nasema itawangeuka. Itawangeuka leo, itawangeuka leo. Waleo watajinyonga, mwezi wa 8 watajinyonga. Wamekuwekea ndoto mbaya, unaota ukifanya ajali, unaota ukifanya mapenzi kwa ndoto. Walitesa anga yako, walitesa amani yako, usiku wa ulali, usiku wa ulali. Yesu amenituma kwako nikwambie chile waliiba kwa maisha yako, watatapika leo, watatapika mwezi wa 8. Ndoa yako itatapikwa kule waliweka, kule waliweka kwa nyungu, kule waliweka kwa devil worshiper, walipeleka majina yako kule, walipeleka majina ya watoto wako, wakasema watasoma, wakasema wataendelea. Nasema watatapika leo, watatapika leo. Itaachiliwa nyota yako, itaachiliwa baraka yako. Oh my Father, my God. Yule Ayubu akasema ya kwamba kile walichokuwa wamemeza, nasema itatapikwa leo, itatapikwa leo, itatapikwa leo. Amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Alimeza mali ya Ayubu, alimeza utajiri wake, alimeza watoto wake, alimeza ngamia zake, alimeza ng'ombe zake, zote zikaisha. Akilala akiamuka, anaambiwa wale watoto wako ulikuwa unatumania wote wameisha. Marafiki wanakuja kumchekelea, marafiki walikuwa wanakuja kumchekelea, mpaka mke wake akamchekelea Ayubu. Lakini Ayubu hakufa moyo. Nimekuja nikutangazie mpendwa, usikufe moyo. Unayenisikia ndani ya nyumba yako, unayeniona kwa runinga yako, nimekuja nikuambie, unayeniona kwa Facebook live, nakwambia leo, nasema leo, kile walimeza kitaachiliwa, kitaachiliwa, kitaachiliwa. Mwezi wa 8 wataachilia, wataachilia, nasema wataachilia, wataachilia, wataachilia. Ayubu akasema kile walimeza, ile mali walimeza, akilala akiamuka ng'ombe zake zimeisha. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, waliachilia mali yake. Shetani aliachilia mali yake. Alibarikiwa na wanawake na mabinti wasupuu, nasema wasupuu kuliko wale wa kwanza. Nasema alibarikiwa na ngamia 6,000 kuliko 600, kutoka 600 hadi 6,000. Nasema kile waliiba itarejeshwa. Hata kama walichukua masomo yako, utarejesha kwa njia ingine. Usikufe moyo, usikufe moyo mpendwa. Nimekuja nikutangazie leo, kile waliiba kitarudishwa. Yule Yona akamezwa na samaki, akamezwa na samaki muda wa siku 3 akiwa ndani ya samaki. Oh my God, kuna mambo ambayo inafanyika ambayo ni kusudio la Mungu akamilishe kusudi lake juu ya maisha yako. Yule Yona akamezwa na samaki muda wa siku 3. Alipofika ukingo wa Nineva, kule ambako alikuwa ametumwa, Biblia inasema ya kwamba Bwana kaamrisha yule samaki amtapike, amtapike, amtapike. Samaki akaamrishwa atapike Jona. Leo tunaamrisha Ile roho ilimeza baraka yako inaamulishwa kwa jina la Yesu, itatapika leo, leo itatapika. Unayenitazama ukiwa kwa safari, unayenitazama ndani ya nyumba yako, unayenisikia ndani ya nyumba yako, nasema kile kiliibiwa leo kitaachiliwa, leo kitaachiliwa. Kile waliiba, kile walimeza, walipelekea nyoka zao, walipelekea chura zao, walipelekea chui zao, walipea ndege nyota yako. Ndio maana hautulii vile naruka, vile ndege hatulii, hivyo ndivyo hautulii. Kazi yako haiwezi katulia. Ukipata mwezi moja, mwezi ya pili imeisha. Ukipata ndoa miezi mbili tatu, umeachana na mwanamume wako, umeachana na mwanamke wako. Ninasema leo inaachiliwa, leo inaachiliwa, leo inaachiliwa by fire, by thunder. Nasema leo kile waliiba wataachilia kwa jina la Yesu, wataachilia nyota yako. Yule samaki Mungu akamaamulisha hatapike Jona katika ukingo wa Nineva. Nasema utatapikwa kwa destiny yako. Waliiba visa yako, waliiba certificate zako, wakaona wamekumaliza. Nasema leo kile walimeza watatapika. Walipeleka suruali yako kwa mganga, walipeleka nguo zako za ndani kwa mganga ili uhangaike, ili uteseke. Nasema leo, nasema leo, nasema leo watatapika. Mwezi wa 8 watatapika, mwezi wa 9 watatapika, mwezi wa 10 watatapika, mwezi wa 11 watatapika, mwezi wa 12 watatapika. Kile walimeza, baraka yako walimeza, kazi yako walimeza, ndoa yako walimeza, afya yako walimeza. Nasema leo itatapikwa jina la Yesu. Huduma yako, maono yako, ndoto zako, ulikuwa mhubiri, waliiba huduma yako, nasema itatapikwa leo, itatapikwa leo kwa jina la Yesu. Wataachilia baraka yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe, kuna aliye kama wewe Bwana Yesu. Unaweza mtakatifu, unaweza wa Mungu. Nyota za watu wako, baraka zao zilizoibiwa, baraka za nchi ya Kenya, baraka za wateule. Oh my Father, ulikuwa kiongozi, walisambaratisha maisha yako, ndoto zako walizima. Ulikuwa ukuwe mwalimu, sasa umebaki kuendesha mkokoteni. Ulikuwa ukuwe mwalimu, umebaki kuinua mawe ya 99, fire by thunder. Nasema leo kile waliiba kwa maisha yako, nyota yako waliotumia, ulienda kununua kwa duka zao, wakaona nyota yako wakaibadilisha, wasema wewe unafaa kuwa mwanamke wa nyumba, umebaki kuwa maid, unafanyishwa kazi ambao sio zako. Nasema leo, nasema leo kile waliiba watarudisha kwa jina la Yesu. Unafaa kuwa the CEO of your business, unafaa kuwa the CEO of your company, lakini wamekutumia vibaya. Nasema nyota yako haitatumika tena na wachawi, haitatumika tena na devil worship, haitatumika na waganga wa kwenu, haitatumika na ndugu zako, dada zako watatumia ndoa yako, hawatatumia huduma iliyo ndani yako tena. Nasema yule Yudasi ambaye alipewa pesa asaliti roho ya Yesu, yule Yudasi akakimbia akaenda akajinyonga. Nasema mwezi wa 8 wachawi watajinyonga, waganga watajinyonga, devil worshiper watajinyonga, Illuminati watajinyonga. Nasema walioiba roho yako, afya yako itawarudia, hiyo hukumu itawarudia, ile hukumu walipitisha kinyume na maisha yako, kinyume na maisha yako. Nasema mwezi wa 8, mwezi wa 8 tarehe 1 watatapika, watatapika katika jina la Yesu. Nasema itatapikwa kile waliiba katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niweze kuomba na mtu Ambaye unanitizama kwa runinga yako, huko kwa ngari yako, unanitizama Facebook Live, nasema asubuhi ya leo kile waliiba watarudisha katika jina la Yesu. Nasema kuna ukombozi ambao umeachiliwa ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya kazi yako, ndani ya biashara yako. Kuna neema Bwana ataachilia. Kila maangano waliweka, walipeleka majina yako kuzimu, walipeleka majina yako kwa waganga, inadaliwa na nyoka zao. Nasema leo hizo nyoka zitakufa, hizo nyoka zitakufa, hizo umbwa ambao waliweka nyota yako uhangaike, uteseke, nasema zitakufa. Hiyo samaki walipea nyota yako, walimezesha nyota yako, nasema hiyo mkia ya ng'ombe waliweka nyota yako, uishi maisha ya kuhangaika, uishi maisha ya kupeleka. Leo nasema Bwana hatawahangaisha wao, watakufa wao, hautakufa. Hiyo mashimo walikushimbia wao ndio wataingia. Nimekuja nikutabiria mwanzo mpya katika jina la Yesu. Unayenisikia huko ndani ya nyumba yako, asubuhi ya leo ni asubuhi yako. Mwezi wa 8 ni mwezi wako. Leo, kutoka leo hautahangaika tena, hautateseka tena katika jina la Yesu. Inua mkono wako, shikilia simu yako, shikilia runinga yako. Nasema asubuhi ya leo unafunguliwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaachilia neema na baraka ya asubuhi ya leo, ninaachilia kibali ya mwezi wa 8, ninaachilia baraka kwa taifa la Kenya, ninaachilia baraka kwa familia. Mtu huyo aliye mgonjwa, magonjwa ya kutumiwa, high pressure, blood pressure, hepatitis, diabetes, spirit of cancer, I denounce you. HIV, you have no power. Achilia watu wa Mungu, achilia huyu mtume, achilia huyu mnabii, achilia huyu muimbaji, achilia hii familia katika jina la Yesu. Ninaachilia neema, ninaachilia uponyaji wa mwili na roho. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuonekanie. Hadi wakati mwingine,